Na chemical formula yote ikagandisha maji, eh? Na mimi sielewi, sijui hata kama ni freezing point, ni joto lishuka kiwango gani mpaka maji ya bahari yakafanya nini? Yakaganda kwa wakati yakaweka ukuta huu, ukuta huu. Tunajua maji ni kweli ukiweka kwenye haya mafriji, freezer hizi yanaganda, si ndio? Sasa maji yako baharini tu yanaganda mzee. Waheshimiwa wanafanya nini? Wanapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie tu asubuhi ya leo, no matter what, kuna matatizo kiasi gani, kuna vitu haviendi sawa kiasi gani, lakini uko wakati ambao Mungu anaamua kusimamisha wewe unapita katikati ya yale matatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katikati ya yale matatizo wewe unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia utasoma hapo Yohana hiyo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na mpaka wa 46. Lakini mimi nitaenda kwa kurukaruka sana. Muda wetu ni unatutosha kabisa kujifunza hili somo asubuhi ya leo. Nataka nikuondoe hofu kwamba muda wetu umeenda sana. Muda wetu haujaendelea sana, muda wetu unatutosha kabisa kujifunza hili somo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni hiyo. Kwa hiyo haijalishi unaona nini, unaona ugumu kiasi gani, lakini bado Mungu anapo pa kukupitisha.
Amen.
Mungu anakupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kisa ni kisa cha Lazaro. Lazaro ambaye ni ndugu yake na Mariamu, ni ndugu yake na Martha. Na akiwa ndugu yake na Martha, pia huyu Lazaro alikuwa ni rafiki yake sana na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni rafiki yake na Yesu. Rafiki yake Yesu, lakini ni ndugu zake na Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndugu yake na Martha na Mariamu. Lakini ilifika muda Lazaro alikuwa hawezi, akaugua sana. Na alipougua, Biblia ukisoma kuanzia mstari wa kwanza nakwambia nenda kasome. Nenda kasome, Mungu atakufundisha vitu vikubwa kwa habari ya kutokukata tamaa, kwa habari ya kutokumwekea Mungu, haijalishi uko kwenye mazingira gani. Yaani haijalishi unapitia nini, lakini amini kwamba Mungu atakuvusha. Natamani baada ya somo hili uamini kwamba unapofikia point ya kwamba hapa siwezi, lakini bado ubakishe point moja tu ya kwamba hata sasa Bwana atanivusha hapa.
Amen.
Yaani hata sasa hapa Bwana atafanya nini? Atanivusha. Wakati Lazaro hawezi, unaambia habari zikamfikia Yesu. Yesu alikuwa eneo jingine. Biblia ukisoma pale vizuri inakutajia maili kati ya mahali pale walipokuwa wanaishi akina nani Lazaro, Mariamu na Martha, na Yesu alikuwa umbali kama maili kadhaa. Lakini habari zilipomfikia, maana haikuwa mbali sana. Habari zilipomfikia Yesu hakuenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda. Walipomwambia hizi habari, akaambia ndugu rafiki yako Lazaro hawezi. Akaambia sasa hawezi, ila hawezi ni sahihi kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Ni kwa ajili ya Mungu ajitwalie utukufu. Basi Lazaro aliendelea kuwa katika ile hali, Lazaro akafa. Alivyokufa basi walituma watu tena kwenda kumwambia amekufa. Basi asifiwe sana. Lakini hata kabla hawajafika yeye mwenyewe alikwisha kufahamu Lazaro ameshakwisha kufanya nini? Kufa. Walipofika watu wakawaambia si hivi, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Yesu alikuwa anawaambia hivi, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Anawaambia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini muda ulipofika, alipomalizana wale makutano, akawaambia wanafunzi wake kwamba sasa twendeni turudi. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana mkubwa, juzi tu tumetoka huko Uyahudi, walikuwa wametaka kukupiga kwa mawe, walikuwa wametaka kukuua kwa mawe, tena leo unasema turudi wapi? Turudi huko. Wanafunzi wake hawakumuelewa. Yesu akawaambia kitu kimoja, akawaambia hivi, twendeni, maana ndugu yetu Lazaro amefanya nini? Amelala. Wasijue kulala, Yesu anazungumzia kulala kwa namna gani? Biblia inatuambia kwamba wanafunzi walikuwa hawajui kulala, Yesu anazungumzia kwa namna gani? Na katika kulala kule wanafunzi hawakumuelewa, waliendelea kumsihi wasirudi wapi? Uyahudi. Maana Uyahudi walikuwa hawana muda mrefu wametokea pale, na walitaka kumpiga kwa mawe, walitaka kumuua. Kwa hiyo waliendelea kumshauri kwamba mwalimu, sisi tunakupenda, kama tunakupenda na kazi unayoifanya ni njema, na hii kazi unayoifanya tunaweza tukaendelea sehemu nyingine yoyote na ukaendelea kufanya nini? Kufanya hii kazi, lakini kule utapigwa mazingira. Mzee wa kanisa, hivi ukiona kuna mazingira ni hatarishi, Neko nakwambia mimi naenda na wewe Neko ni kijana wako unampenda, hautaki angamia, hautaki aingie kwenye utata wote, kwenye shida yoyote. Huwezi kumwambia chochote kwamba Neko usiende huku. Huku nimekuta watu wanajadili kumuua mtu na huyo mtu anayejaribu kumuua ni wewe. Hauwezi kumwambia kweli? Unamwambia, si ndio? Kwa akili za kawaida unamwambia. Ndivyo walivyokuwa wale wanafunzi, kwamba kwa hali ile iliyojitokeza hatuwezi kumruhusu bwana mkubwa afanye nini? Arudi kule. Lakini alipowaambia Lazaro amelala, hawakuelewa amelala kwa namna gani. Baadaye akaja kuambia Lazaro amekufa. Akaja kuambia Lazaro amefanya nini? Amekufa. Ila twendeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anawaambia hivyo, wakati wanarudi, ilifika mahali kwenye ule mji akasimama. Alipofika kwenye ule mji hakufika nyumbani moja kwa moja kwa kina Martha na Maria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini taarifa zilifika nyumbani kwa Martha na Maria kwamba mwalimu amekwisha kufika kwenye huu mji. Martha alitoka spidi akaenda. Yusta alitoka mbio akaenda. Alipomfikia akamfurahia sana. Akamfurahia sana, akamwambia Rabi, mwalimu, rafiki yako Lazaro amekufa. Lakini ungalikuwepo wewe asingefanya nini? Asingekufa. Kuna kitu tunajifunza hapa kwa hawa ndugu wawili, kwa sababu naye ndugu yake Mariamu alikuja alisema hicho kitu. Naomba nikuambie, hawa watu walikuwa ni waamini wazuri kabisa wa Yesu Kristo, kama ambavyo tunamwamini Mungu mimi na wewe leo. Walikuwa wanaamini. Walikuwa kwa nini? Wanaamini vizuri kabisa. Ila kitu ambacho walikuwa hawakijui ni hiki, kwamba yeye hana mipaka ya kutenda kazi. Kwamba hata mtu angekuwa amekaa kaburini siku ngapi anaweza kufufua. Walichomwambia Martha afika kwa mara ya kwanza, anamwambia ungalikuwepo wewe, ninachojua kabisa ndugu yangu asingefanya nini? Maana ungefanya nini? Ni kwa namna ambavyo mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo, lakini tunapofika kwenye shida kwamba nimefika hapa, basi nikubaliane tu na yote, hili limekwisha kufanya nini? Kutokea, haiwezi likarudi tena. Haiwezi kufanya nini? Likarudi tena. Kama ni huu ugonjwa vidonda vya tumbo nimeshaugua, basi haiwezi likapona tena, maana vimeshafika kwangu. Sio dhambi, ni ubinadamu tu kwa tunafikiria. Maria, sio dhambi, ila ni ubinadamu tu tunafikiria. Kama umekutana na changamoto unasema basi kwa sababu ya hili basi nakubaliana nalo. Ndivyo ambavyo Martha ilitokea. Kwa sababu ya hili basi tumeshamzika ndugu yetu, lakini ungalikuwepo wewe asingefanya nini? Asingekufa. Katika hali ile ile Yesu anamwambia, anasema hata sasa anaweza kufanya nini? Kuamka. Martha anamwambia ndio najua katika ule ufufuo huyu ndugu yangu anafanya nini? Atafufuka. Katika ule ufufuo utakaokuja najua utamfufua tu. Anamwambia hata sasa, hata nini? Hata sasa anaweza kufanya nini? Kufufuka. Bado Martha haelewi, anamwambia hata ule ufufuo mimi nachojua ndugu yangu atafanya nini? Utamfufua. Atafufuka pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuelewa. Hakuelewa ni nini. Baadaye habari zinakuja kumfikia ndugu yake Mariamu, ndugu yake na Martha, kwamba mwalimu yuko maeneo fulani, naye anakimbia. Katika kukimbia kule, sijajua kuna kitu nitaka nikiseme, sijajua kwa lugha nyingine. Sijajua kwa lugha nyingine kule nyumbani tunasema gazi. Mama, nyie kwenu Iringa mnasemaje? Eh? Azinde, sindi mbongo, sindi msiba. Azinde. Mchungaji. Zinda, uluzindo tumenya abantu bakiye umuntu akiye bageshere tayari. Naishi bantu bakiye mu nyumba bakiye bakufariji olukiwa. Tena zinde eshi kujewele lugha Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ule msiba kulikuwa na watu wamekaa nyumbani wanamfariji mfiwa. Huko katika hali ya kukaa kundi ya kuomboleza, tutumie hilo neno kufanya nini? Kuomboleza. Ila si kwa kilugha ndio tunaita hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekaa nyumbani wanamfariji mfiwa. Na hapa kama umewahi kufiwa unaweza ukaelewa vizuri. Yaani kunakuwa na watu wamekaa, wengine wako nje, wengine wako ndani, jirani na marehemu wamekaa wanamfariji. Baada ya Mariamu kusikia kwamba Yesu ameshafika, Mariamu aliinuka bila maelezo yoyote na kuanza kukimbia kwenda mahali walipoelekezwa kwamba Yesu yupo. Sasa katika kuinuka kule, basi kundi kubwa wakafikiri kwamba Mariamu huzuni imemkamata, Kwa hiyo anaenda wapi? Anaelekea kaburini kwenda kumuombolezea ndugu yake. Kwa hiyo kundi kubwa la Wayahudi ambao walikuwa pale wakainuka, wakaendelea kumfuata, kumkimbilia. Yawezekana huyu ndugu asije kajizulu, huzuni imepanda, si ndio? Mawazo yamepanda. Sasa wakimbie waende pamoja naye. Wakafika pale wakamkuta Yesu. Naye akamlaki, akamfurahia, naye akamwambia yale ungelikuwepo wewe ndugu yetu asingekufa. Akamwambia hata sasa inaweza. Lakini alivyoona Mariamu akilia na wale ndugu walioambatana nao Wayahudi wakilia, Biblia inatuambia kwamba huzuni Yesu ilimuingia. Ilifanya nini? Alipoutazama ule mkutano, naye huzuni ikamshika akalia. Akauliza kitu kimoja, kwani mmemweka wapi? Sio mmemzika wapi? Sio mmemzika wapi? Mmemweka wapi? Ni namna ambavyo mimi na wewe yawezekana ninaamini Mungu yupo na anaweza, ila kuna mahali nimekata tamaa kwamba hapa Mungu basi nimekubaliana matokeo yaliyotokea. Lakini nataka nikuhakikishie tu asubuhi ya leo usikubaliane na hayo matokeo. Bado Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anafanya nini? Anaweza. Anaweza kukutoa kwenye huo ugonjwa. Anaweza kukutoa kwenye hiyo shida ya elimu ulionayo. Anaweza kukutoa kwenye hiyo shida ya kifamilia ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anafanya nini? Anaweza. Kama bado Mungu anaweza, usimkatie tamaa. Wakati wao wamemzika Lazaro, yeye anauliza mmemweka wapi huyu rafiki yangu Lazaro? Basi wakaambia ni pale, akaambia basi twendeni. Wanamchukua wanampeleka kaburini, anaona bado anaendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno hapa naomba niyasome kwenye hiki kitabu cha Yohana. Kuna maneno napenda sana. Huu mstari wa niombe nisome wa mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, kama ungalikuwepo basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu ni mimi na wewe. Huyu Martha ni mimi na wewe. Wewe unapitia kwenye changamoto fulani au ndugu yako anapitia changamoto, unapitia changamoto ya kifamilia, lakini bado unamwamini Mungu. Lakini una kwamba Mungu, lakini wewe ulikuwa na uwezo wa kutokuruhusu hiki kitu. Lakini umekiruhusu hii ndio basi nipate vidonda vya tumbo, ndio basi. Ndio basi. Lakini wakati amemwambia habari ya kwamba hata sasa naweza kufufuka, hakuelewa, hakumwamini. Nimemwambia, akamwambia kwamba najua kwenye ule ufufuo ukisoma unaweza utasoma kwamba utafufuka, ni kweli. Lakini hapa anatoa jambo jipya kwamba ni kweli najua, ila hata sasa bado imani yangu. Ndio maana nimekwambia hivi, point ya kubakisha ni hii, ni moja tu. Kwamba utakapofika kwenye hiyo hatua ni kumwambia tu Mungu, mimi sijui, ila bado hata hapa ninachojua unaweza kufanya nini? Ukanivusha. Mwambie tu Mungu hilo, inatosha. Ni imani kubwa, na nataka nikuhakikishia kwamba hata hapo Mungu bado atafanya nini? Atakuvusha. Maana yeye ni mwaminifu. Martha akamwambia, ninajua hata sasa lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atafanya nini? Atakupa. Lazima afanye nini? Lazima akupe. Hicho ndio unachojua. 38 Biblia inatuambia basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Maana vidonda vya tumbo hivi vimekuwa sugu miaka 2, miaka 3. Nimepata hii shida ya mguu miaka mingi. Nimepata hii shida ya kifamilia, nimeachwa na mume wangu miaka 5. Siishi na mke wangu miaka 6. Imekuwa sugu. Potezea na yeye na maisha yake huko mengine, na mimi na maisha yangu. Masomo yangu, mwalimu nimemfuata kwa muda wa wiki 2 zote, hataki kunipandishia maksi zangu. Unafika mahali unakata tamaa, hii kesi ishakuwa nini? Chronic. Ni kweli unamwamini Mungu, lakini katika hali ya binadamu inatokea. Bwana asifiwe sana. Inatokea. Kwa hiyo Martha anamwambia ni kweli huyu mtu ananuka. Maana ameshakuwa maiti siku ngapi? Siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate sadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. 44 Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni, mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja na kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakaambia aliyoyafanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona haikuwa rahisi Mariamu na Martha kuamini kwamba ndugu yao amelala kaburini siku 4 atafufuka. Ndivyo ambavyo inaweza isiwe rahisi mimi nikaamini kwamba katika hii shida ninayoipitia Mungu atanipitisha hapa. Lakini katika kuamini kule kule bado neno la leo asubuhi linatuambia kwamba endelea kuamini kwamba point ya mwisho kufika kwamba Mungu niko kwako, akili yangu hapa haielewi. Akili yangu hapa nini? Haielewi. Kupita sijui ninapita, ila ninachohitaji, ninachojua ni kwamba hapo utafanya nini? Utanipitisha. Ndicho alichosema Mariamu kwamba ninachojua ni kwamba hata sasa ukimwomba Mungu atafanya nini? Atatenda, atakupitisha. Na bado ilipofika bado hawakuelewa. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba haijalishi wewe unapitia changamoto gani, bado muombe Mungu akupitishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado muombe Mungu akutoe. Mungu huyu yeye aliyefanya, aliyemtoa Lazaro aliyekuwa amelala kaburini siku 4, bado anaweza akakutoa kwenye huo ugonjwa. Bado anaweza kukutoa kwenye hiyo changamoto. Bado hajashindwa, ila tu shetani ana tabia tu moja ya kutumia mawazo yetu sisi kutushambulia, kushambulia imani yako, kushambulia imani yangu. Lakini hata sasa nakuambia usiruhusu shetani akashambulia mawazo yako. Yaani akakushambulia kwa hiyo njia ya mawazo kwamba Mungu hapa amefika, yaani hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye yupo. Alimwita Lazaro aliyelala kaburini siku 4. Anaweza kaita afya yako iliyochukuliwa miaka mingi. Anaweza kuita ndoa yako iliyochukuliwa miaka mingi, amani yako iliyochukuliwa miaka mingi, bado anaweza karejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno tu la asubuhi ya leo. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Jambo ni moja tu, nenda kamwambia Mungu, Mungu, hiki kitu kinatokea kwenye familia yangu. Hiki kitu kinatokea, lakini wewe ulimwita Lazaro siku 4. Siku 4. Nenda kaite hali ya amani katika hilo. Nenda kaite amani ya moyo wako. Nenda kamwambie Mungu, ni kweli naona dada zangu wanaolewa wanaachika. Mungu, naona kaka zangu wanaoa wanawake wanawakimbia. Mungu, naona changamoto ya afya kwenye familia yangu. Mungu, naona changamoto ya uchumi kwenye familia yangu. Asubuhi ya leo Mungu amelituma hili neno ya kwamba uendelee kuamini ya kwamba katika hiyo changamoto bado Mungu anao uwezo wa kuisha huo uchumi. Bado Mungu anao uwezo wa kurejesha ule uchumi wa familia yako. Bado Mungu anao uwezo.